Uliolewa ukaachwa mwanaharamu, hauna jipya unitishi, uliwezi tarabu, una watoto 7 kila mwana na baba yake, unanuka kwapa, una mazaka, mwanamke wewe. Anachokitaka kwa Nyago atakipata.
E bana, leo tukiwa kitaa tumekutana na Shani Baby Star, lakini bana kuna skendo nyingi sana leo tunakutana naye, kuna vitu vingi sana tunakwenda kujadili naye, kwenda kuongea vitu vingi sana. Bana alikuwa na brush nguo nini, si unajua majukumu ya nyumbani nini, akiwa kama mwanamke kuolewa. Yuko zake bombani hapa, tunakutana naye tunachonga mengi sana. E bana, labda ni mara ya kwanza unaingia ndani ya BIN K TV, usisahau kusubscribe, kushare, kulike and comment.
Alipiga ile picha walikuwepo kwenye kazi. Ya, ile ilikuwa ni kazi tu, hakuna chochote.
Upande wako labda baada ya kuona ile picha ushaongea nini na Nyago?
Hakuna.
Hujauliza chochote kwamba bana ilikuwaje mpaka ukashika na Dogo Zuu vile?
Mimi siwezi nikamuuliza maana najua ile ni kazi yao. Wawe huru tu, hakuna kitu.
Wewe una wivu na Nyago eti?
Na wivu naye ila sio kwa staili ile. Maana najua ule ni msanii wake, hawezi akafanya ujinga.
Lakini last time ulikuwa msanii wake pia na ikatokea sasa hivi Dogo Zuu na yeye imeanza kuwa vitu kama hivyo. Unasemaje kwamba ni msanii wake?
Kwake sidhani kama inaweza kuwa hivi, maana mimi na Nyagomani tulianza kupendana kabla sijawa msanii. Tukapendana ndo nikaingia kwenye game la muziki. Yeah.
Kwa hiyo unataka unaashiria kwamba pale unaona kabisa haukuwezi kwa kitu chochote kabisa.
Hakuna na sidhani, na kiufupi tu hawaendani kuwa na mahusiano.
Au ni vipi, labda Dogo Zuu mtoto sana au vipi?
So ni mtoto, ule ni CEO, hawezi akafanya vile kwa msanii wake.
Aweza kufanya vitu kama vile. Kuna skendo ambayo iko kitaa sasa hivi kuhusiana na Nyagomani kutimuliwa Grand Music. Labda wewe unaelewa vipi kuhusiana na kitu kama hicho?
Haipo hiyo kitu. Na sidhani kama inaweza ikatokea.
Sasa hivi tunaona kwamba ngoma ambazo zinatoka sasa hivi zinatupwa kwenye akaunti yake ya Nyagomani. Inakuwaje labda yeye na bosi wake Steven Shukuru, kuna issue gani ambayo iko kati wewe unaielewa?
Yeye mwenyewe ndo amemruhusu afanye anavyotaka.
Kwa pesa inatoka wapi sasa ya kufanya zile ngoma?
Kwake mwenyewe, anajihudumia mwenyewe.
Mwenyewe Nyagomani.
Ndio.
Kwa hiyo unataka kutueleza kwamba duka ni za kweli kabisa za kwake?
Ni za kweli ndo maana yake.
Sintofahamu, tunaelewa vitu vingi kitaa eti.
Ndo hivyo, siwezi nikakudanganya ili nitafute nini.
Kuna siku nyingi sana tumekuona Shani Baby Star upo, tukashindwa kuelewa kwamba Shani Baby Star yuko wapi. Tukafika hadi hapo tukaambiwa kwamba haupo. Tukafika wapi tukaambiwa haupo. Ulikuwa kwa maeneo gani?
Mbona nilikuwepogo tu sana na nilikuwepogo nawasiliana na wewe nikizani.
Mawasiliano fresh, si unajua hata mtu akiwa ndani anapiga simu nini kama kawaida. Ndio nilikuwa nauliza labda kuna maeneo gani labda ulikuwa umewekwa.
Nyumbani kwangu.
Lakini pia tulipata time siku moja tukakutana na kaka nini shemeji yetu, sawa, ambaye ni kaka yako. Tukaongea naye akatuambia no, siwezi kufanya interview, kuna vitu viko tofauti. Kuna kitu gani labda?
Kakaangu?
Anacheza mpira hapa kwenye uwanja wa nani hapa.
Ndio, lakini hapo mmekosea. Kakaangu saizi hayupo mkambini, ametoka.
Sasa tuliwahi kuongea naye lakini
Huyo sio kakaangu.
atakuwa ni nani?
Ni mtu mwingine tu tofauti na kakaangu.
Kwa hiyo Shani, kwa sasa hivi Tiger Music pamoja na Star Girl na Grand Music wakoje? Kwa sababu sasa hivi tunaona kuna ngoma zinatoka Tiger Music, Gary Star, Star Girl, lakini tunashindwa kuelewa kwamba inakuwaje labda siku hizi labda kuna vitu gani ambavyo viko kati hapo. Hatuelewi sisi.
Siwezi nikajua maana mimi siwezi nikaongelea kitu kwa kuotea. Sijui kiufupi.
Unachoelewa sasa wewe, kwa sababu siku hizi mmetoa ngoma, mlikuwa Makere, sijui wapi, sijui wapi mlienda kufanya kule. Kwa hiyo lazima utakuwa na full package ya story kwamba kuna issue fulani ambayo inaendelea.
Hakuna, maana mimi waga sijawahi kupiga nao story kuhusu mambo hayo. Nikijua waga nasema.
Tulisikia kwamba eti umefunga vitenge tofauti nini? Shida nini?
Kufanyeje?
Eti umefunga vitenge tofauti leo.
Vitenge tofauti.
Ndio nimesikia hizo taarifa kitaa tu, nimepita hapa nikaambiwa umefunga vitenge tofauti. Shida ilikuwa nini?
Sijakuelewa. Sijakuelewa hiyo.
Nimesikia mimi ambaye nimesikia kwake sijui chawa sijui nani, ndio nimeona ameongea maneno kama nikashindwa kuelewa kuna nini.
Eti nimefunga kitenge tofauti. Ameongea vibaya juu kuongea kwanza.
Angetakiwa ongeni.
Asingeongea kwa staili hiyo, nimefunga vitenge tofauti. Sijaelewa kauli yake.
Ulikuwa umekosea kufunga au kuna kitu fulani labda alikiona kwako?
Sijui alichoona kwangu ni kipi. Kamuulize. Kamuulize, sijui alichoona kwangu ni kipi.
Kwa labda kwa sasa wewe unaweza kumwambia Nyago nini?
Nyagomani, cha kumwambia ajikaze tu na pambane na asikate tamaa kwenye fani yake ya muziki.
Dogo Zuu unamwambia nini?
Awe makini na ajiamini pia.
Asema makini pia na mume wa mtu. Nimeuliza kwamba Dogo Zuu hawezi kumwambia kwamba achana na mume wa watu.
Ni ndio maana nilimuongelea kwamba ajiamini. Sijui nimwambie kitu gani Dogo Zuu, nisikia saa hizi au unaniona saa hizi. Akuwe makini tu na ajiamini.
Jamii inaweza kumpotosha, ni unajua maneno mengi, mume wa mtu nini inakuwaje unatoka na Nyago, maneno mengi sana yapo kitaa. Kwa hiyo makini.
Anachokitaka kwa Nyago atakipata.
Acha kitaka atakipata na maana gani?
Sina maana yoyote, nimemwambia tu ajiamini na awe makini.
Okay.
Yeah.
Kwa vipi labda si tushindwa kuelewa bana, Tiger Music ni lebo ambayo ina pesa, wanalipa wasanii, wanafanyeje, lakini tukaona umetoka zako ukaenda zako Star Girl ambako tunajua kwamba sasa hivi wale wasanii hawajaanza kulipa. Inakuwaje labda uweze kutoka kula afu uende kwa
Ukiangalia Star Girl ipo kwenye Kirui, yote ni lebo moja. Kwa unajisikia kufanya kazi kokote pale unapojisikia.
mabosi tofauti, lakini
Ndio mabosi ni tofauti, lakini wote ni kundi moja. Wasanii ndio wanafanya kazi wakijisikia.
kwa sababu wewe ndio ulikufanya ukatoka ukaenda zako kule.
Yeah.
Hamna issue nyingine labda uliona ukaona kule labda mimi mwanamke mwenyewe ni ngoja nikakae na wanawake wenzangu. Tunakutambua kuwa mke wa Nyago, Mani, Bebero, lakini pia kuna cheo ambao ni cheo Full Bugatti Kapul Matete. Ilikuwaje labda mu approach kwanza kuja kwako umpe kiti alafu pia umpe na mua, ilikuwaje kitu kama hicho?
Ni kawaida, maana ule ni mgeni kama wageni wengine. Alikuja nyumbani nikamkaribisha tu.
Labda kitu kama hicho kuona kama mume wako anaweza kuona vibaya kwamba kwa nini labda wewe feel kwa approach mtu ambaye labda hayuko kwenye lebo yake.
Mi siwezi nikamwongelea sana huyo chawa follow kwa sababu alikujaga tu nyumbani ghafla, mimi mwenyewe nikuepogo sijui. Na mtu akifika nyumbani waga anakaribishwa tu, na mimi ndo nilichofanyia yeye.
Oh, ilikuwa ni surprise kwako yeye kuja eti.
Ndio, na upande wa mume wangu nilimueleza akanielewa pia. Sikuepoga nataka tuwe wanawake wengi kiufupi, nilikuwa nataka niwe tu mwanamke mwenyewe. Lakini nilifurahia kwa sababu wale pia ni wasanii wanakuja kukuza vipaji. Kwa hiyo nikawafurahia na nikawakaribisha pia.
Kwa hiyo ndio ilikuwa sababu ya wewe.
Ndio ilikuwa sababu.
Ila tulisikia skendo pia ukasema kwamba Uba hajui kuimba.
Mimi
Niliona mimi ulikuwa na chao
cha kwanza waga namsupport Uba sana. Uba anajua kazi. Shida tu siku hizi upo kimya.
ya uzito, kwani huko kimya nini?
Hata kama hujakuwa sana, anaweza kafanya tu kazi zake.
Lakini hujaongea hivyo kwamba Uba ni True Music, niende True Music hakuna mtu anajua kuimba kama Uba hajui kuimba. Si uliongea hivyo lakini mdomoni mwako.
Uba hajui kuimba. Kila mtu na uwezo wake na kila mtu na kipaji chake. Uba anajua kazi kivyake vyake na wengine wanajua kazi kivyao vyao.
Basi labda neno la mwisho kwa mashabiki wote wa Shani Baby Star, lakini pia kwa mashabiki wa media hii hapa ambayo ni BK TV Online, unaweza kuambia nini labda kwa mdao?
Mashabiki wa Shani Baby Star nawapenda, wazidi kunisapoti na kunipambania tu kiufupi. Na sijui nisemeje.
Okay.
Nimeishiwa ndo hapo tu.